Tulikuwa wapi? Tunaona watu wale walikuwa wanajua. Tukiwa hapa leo, maana hapo ndo tulianzia, tulikuwa kwa huduma. Ameenda akajificha nyuma kabisa, akasema hapa sitaonekana. Sasa ile na hudumu yeye anazungusha pete. Anajaribu kumtatiza. Sasa hasira za Mungu zikashuka. Bwana aliposema kwamba tuachilie msako, akakamatwa, alipiga bati kichwa mbaya mbovu sana. Tukimuuliza anasema ametumwa kutoka Malindi kwamba tunatatiza ufalme wao. Kutoka Malindi, msichana kutoka Malindi. Akawa hataki kutoa ile pete. Na tukamwambia kama hutoi pete tunakuombea kifo tu, mauti. Umekuja kupigana na Mungu hapa. Si kuja kwako wewe, umekuja kwangu. Tulibidi tuvunje magano, tuimwagilie mafuta na ikatoka na tukaichoma. Nikamwambia kama utaenda nayo hautafua dafu. Mwingine akatoka kutoka Nairobi akaingia kwa basi, akakutana na mtu ambaye anakuja Changamwe na mtu ambaye ananijua, akaletwa mpaka mahali nilikuwa nahudumia. Huyu anasema kwamba mission yake ni kuangusha wachungaji na usherati peke yake. Unajua alikuja na nguo gani? Sketi imefika hapo. Ile style anaketi kwa kiti, anaketi kwa kiti na anainua miguu juu. Nikamwambia, oh, utajua hujui wewe. Alienda akakaa siku mbili, siku ya tatu akaja akapiga magoti akasema nisamehe, nini? Nilikuwa nimekuja kwa kazi maalum, lakini haya nimeyaona hapa sijawahi kuyaona. Mimi nimeangusha wachungaji wengi hapa mji wa Mombasa. Akasema akapiga magoti nimwombee, naye akasema Mungu akubariki na Mungu endelee na kazi yake hivyo hivyo, maana hakuna mchungaji huwa anaanguka ama huwa anaponyoka katika mtego yake. Natangaza kuna nguvu za Mungu. Mwito, maono ya huduma hii ni utakatifu. Huduma hii Mungu alipeana Warumi 12:1. Na wasihi ndugu zangu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, toeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu na ya kupendeza, maana ndiyo ibada yenye maana sana. Ndio sababu naona dhambi hapa hazishirikiani. Mtu yote anayejinajisi hapa hakai, hata haje ni mhuduma, kama anajichanganya, madhabahu inampiga, inamtapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado Roho Mungu anasema mwaka huu atafanya msako, mtashangaa nyinyi.